Yetu, utu wetu wa ndani unahitaji lishe bora kwa ajili ya kufanywa upya na kutiwa nguvu. Wakorintho wa pili 4:6. Akili zetu ndiyo kipimo cha utu wako. Akili yako ndiyo tabia yako. Kuna mtu ananiambia hivi, wewe bwana mdogo unazungumza nini? Kama wewe ni jeuri kanisani, hatutegemei kuona kichwa wala heshima. Huwezi ukatudanganya. Chakula cha akili zetu kina umuhimu mkubwa katika kujenga tabia na katika kutekeleza makusudi ya maisha yetu. Kwa sababu hiyo, inatupasa kutathmini kwa makini sana mwenendo wa akili zetu. Hivyo akili yako iko sawa kweli? Iangalie tu akili yako iko sawa sawa kweli? Mulimola amasalaki imwe galemola. Akundu watu hapa. Mambo tunayoamua kusoma, kusikia na kutazama, iwe katika kitabu au jarida au redio au televisheni au intaneti au chombo chochote cha kisasa cha habari, huunda na kuathiri tabia zetu. Mashemasi wangu wa kanisa, nendeni kwenye majumba ya Wasabato mkaangalie mabango yaliyowekwa ukutani. Kuna mabango ya kutisha, utafikiri ni nyumba ya mpagani. Yaani ameenda dukani kununua bango la kejeli. Usinichunguze sana, kwani utanipeleka wapi? Tusikuchunguze wakati wewe ni waovu. Ulioyakuta humu yaache humu humu, niyaweke wapi? Niambie tu tumeyaacha wapi? Yaani kuta za watu wa Mungu zimejaa mabango ya ovyo ambayo hata akisoma halimwandii kwa uzima wa milele, hata akilisoma halimsaidii kumwona Yesu. Ndio yamebandikwa mle. Mitandao ya kijamii tunashinda tunaangalia vichekesho. Yaani mtu ameweka hana sadaka, ameweka bando la vichekesho. Vijana ole wa nchi na bahari. Kila mkimaliza ibada mnaenda kujipiga status. Mna akili timamu? Na ni watoto wetu. Inatupasa kuepuka kila jambo linaloigiza. Inatupasa kuepuka kila jambo linaloigiza, linalotumia vielelezo kuelezea au kudokeza dhambi na uhalifu wa wanadamu, mfano mauaji, uzinzi, unyang'anyi na uovu kama huo ambao kwa sehemu kubwa unasababisha kuporomoka kwa maadili. Badala yake inatupasa kufurahia ulimwengu mkuu wa viumbe vya Mungu na uhusiano wa mawakala wa kibinadamu na matendo ya Mungu. Mama amemsindikiza binti yake kwenda kushona nguo. Siku hizi kuna kauli nimesikia sehemu fulani nasema akishona ndefu linamuwasha. Siuvue kabisa tujue sasa kwamba unawasha kwa nguo. Na mama anamsindikiza binti yake kwenda kushona nguo fupi. Na wewe unataka makubwa hivyo, si ushone kaa hivi. Hapo umemwekea maigizo ya watu. Unafanya nini? Jikausheni. Ukiwawa kwenye video na yeye anaenda kuwao huyo huko. Siku mbili tatu. Ngojeni niwaambie, tuamueni kurudi kwenye mfumo wa Biblia. Usanii wa kidini tuliouendekeza utatumaliza. Kila mmoja anaitwa kurudi kwenye neno la Mungu. Na ndio maana kama ni watu tunatafuta kufanikiwa kwenye maombi, tuacheni jeuri kwa jina la Yesu. Jana na juzi nikawaambia kuna Viongozi wajuaji tu kanisani, familia zimemshinda. Na sijui tuliwachagua wa nini? Maana sifa ya kwanza ya kiongozi, Biblia inasema ajue kuitawala familia yake. Ndio sifa ya kwanza, ajue kutawala nini? Ovyo. Tunakwambia njoo tuombe, tumuombe Mungu awasaidie watoto, azisaidie familia zetu. Jeuri. Kwa nini usikutane nao yamevaa mlegezo? Kwa nini usikutane nao yamevaa nguo za uchi? Hatari ya waombaji kupuuzia wito na maelekezo ya Mungu. Hii ndio hatari inayotukabili. Mitindo mibovu iliyoingizwa katika familia za watu wa Mungu zimesababisha kuporomoka kwa hali za kiroho. Wengi kupumua na kutenda kwetu hakupatani na Biblia tunayoiamini. Na watia moyo, ni saa za kugeuka na kumgeukia Yesu Kristo. Ni saa za kurudi, ndugu zangu, kwenye kanuni za kibiblia. Mungu sio mjinga kutualika katika kipindi hiki kwa ajili ya mikutano ya ibada. Lakini akili yako itakuwa ni mbovu utakavyofikiria mwito huu. Na nimewaambia vizuri, mkawekwa vizuri. Wanaoweza asubuhi waje, wanaoweza kuja jioni waje. Watu wamelala ndani. Havitendeki hivyo kwenye kanisa la Mungu. Sikilizeni, mambo yote yanayoelekeza, badala yake kucheza kwa dansi kwa kujifurahisha ni aina nyingine ya burudani yenye mvuto mbaya. Burudani ya dansi ni shule ya uharibifu, laana ya kutisha kwa jamii. Kwa hiyo ukiviangalia vitoto viimbe wimbo wa nani yule anayefahamika sana, Diamond, vinakupigia mpaka na chorus, vinaenda kuongeza na nyuma yake. Viambie viimbe wimbo wa Kristo, vinajua tu wimbo namba 80. Kwenye masimu humu tukikagua yaliyopo humu ni maombolezo. Na naombeni niwaambie hivi. Nashukuru kama nitakikumbuka kipengele nitakikazia katika masomo yajayo. Kuna kwaya moja tulizozipa sana kipaumbele. Kaeni nazo kwa tahadhari. Msanii Music sio kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Haipo kwenye ushirika wa kanisa lolote duniani. Ndio kwaya zinazoongoza kuwa kwenye familia za watu wa Mungu. Ni mapepo tuliyoyaruhusu yatuongoze. Wataalamu wanasema kile walichotuficha ni dance na nyimbo za Kisabato. Hizo tu ndio wamezificha. Ndio maana tuliposikia wanaimba Kisabato Sabato tukasema ni wa kwetu. Yamejaa kwenye familia za watu wa Mungu. Ni mapepo yaliyoruhusiwa. Angalieni kwaya zote zilizoishi kwenye mfumo wa mapepo. Leo hata haziwiki. Tuliwapokea ambassador wakaingia mpaka kwenye mtindo wa kidunia. Leo wako wapi? Tuliwapokea Nyarugusu Yes Choir wakaingia mpaka kwenye mtindo wa kidunia. Leo wako wapi? Hatutatoboa kwa mtindo huu. Ziko kwaya nyingi ambazo Ibilisi amezipandikizia ndani ya kanisa la Mungu na zikaruhusiwa, tukazikubali bila kutafakari, bila kuchunguza, bila kujua, tukazipokea na kuwaweka ndani ya familia zetu. Zimesababisha kuporomoka kwa maadili. Sio kwaya za Kiadventista. Na bahati nzuri neno la Mungu linasema Mungu hawezi akaruhusu wowote wanaoishi kinyume chake wakafaulu. Wanafunzi wakati Yesu alipowatuma wakaja na hoja, wanasema, Bwana, tumekuta watu wengine wanaomba kule. Yesu aliwaambiaje? Walio upande wetu wafanye nini? Waacheni. Lakini ngoja nikwambie, mnaona wanapofika leo wako wapi? Unasikia tu hata harufu yao. Hatutamaliza mifumo ya Ibilisi. Lazima tukae chini tuchunguze kilicho bora. Okay, na msanii inatoka kanisa gani duniani?
Wanakuambia dogo, kaa kimya kidogo, sikilizeni na wachoma hapa. Harusi zetu nyingi zinaishia kanisani, nje ni uasi mkubwa na upagani. Jana nikawaambia mimi, mama mmoja, familia moja ilijichanganya kwa mwinjilisti wangu, nikashona mama, nikashona mzee wa kanisa. Bahati mbaya sabato iliyokuwa inakuja ilikuwa ni harusi. Sabato inayokuja mzee mmoja wa kanisa akawepo akaniambia, njoo mtumishi utusaidie siku ya sabato. Sababu silikwenda kumalizia. Harusi zetu nyingi, na jana nikawaambia ndoa za watoto wetu zina migogoro, maana tumempandikiza ibilisi kwenye ndoa zao. Shangazi yake amesema, shangazi yake ni Mungu. Wewe mtoto amekupa Mungu wewe, shangazi yake anaingiaje kwa mtoto wako? Hiyo na akili mbovu. Na ninyi mashangazi, acheni umbea kwa jina la Yesu. Nendeni tu mkachochee uasi. Nendeni mkachochee uasi. Hakuna atakayetoboa hata mmoja. Sasa na wewe wifi, mbona unakaa kishamba kishamba? Mwambie ni mshamba kimwili, kiroho niko imara. Kwani asiposukwa hawezi akaolewa? Asipovaa shela ambayo inaonyesha uchi, ataolewa? Mbona unavaa lishela lirefu utafikiri watu wa zamani? Kwani hataolewa? Zilo kabisa. Kwa nini wasiende kukaa wiki moja wanarudi kuomba ushauri? Kwa nini wasiende kukaa wiki moja wanarudi wanamtafuta mchungaji? Tena mwana utawaza wewe mwenyewe, waombeni watoto wako. Yaani sasa hivi kama hawaelewani, mbona ulitukataza kusimamia mambo ya kiroho kwenye sherehe yako? Mbona ulishindwa hata kuleta sherehe kwenye uwanja wa kanisa ukaipeleka kwenye ukumbi? Huko ndiko ambapo Mungu anapatikana, kwenye ukumbi. Hatari ya waombaji wengi ni kupuuzia kanisa. Kama huna eneo kwako, si uombe eneo kanisani. Jamani, kwangu sina eneo, naombeni nifanye sherehe ya mwanangu hapa kanisani. Unatupeleka kwenye ukumbi. Una akili? Huko ndiko Roho Mtakatifu anapatikana. Tumevuka mipaka ya uwezo tuliopewa. Nawatia moyo wazazi, kila mmoja akaanze matengenezo na nyumba yake. Wafundishe watoto watambue mavazi ya hekima. Nasoma kitabu kinaitwa Malezi ya Watoto, ukurasa wa 403. Anasema, hebu tuwe waaminifu kwa majukumu ya maisha ya nyumbani. Hebu watoto wako waelewe kwamba utii lazima utawale hapo, lazima. Haleluya. Anasema wafundishe kupambanua kati ya kile kilicho cha busara na kile kilicho kipumbavu. Anasema katika suala la mavazi, na uwape nguo zilizo nadhifu na za kawaida, kama watu wanaojitayarisha kwa ajili ya kurudi kwa Kristo mara ya ngapi? Anasema tunapaswa kuupa ulimwengu mfano wa mavazi ya kiasi, tofauti na mtindo uliopo siku hizi. Wazazi hovyo, mabinti hovyo, kina baba zilo, vijana zilo. Saa ngapi asiwe mataila huko nje? Nyumbani lazima kila mmoja atii. Wewe ukiwa mfano. Sikiliza, zungumza mambo haya na upange kwa hekima utakalofanya, kisha tekeleza mipango yenu katika familia zenu. Azimia kuongozwa na kanuni za juu kuliko fikra na shauku za watoto wako. Kuna watoto wamewaweka wazazi wao mikononi mwao. Tofauti kati ya mavazi ya wanaume na wanawake. Sikiliza, kuna mwelekeo unaoongezeka wa kuona wanawake katika mavazi yao na mwonekano wao karibu katika jinsia nyingine. Hakuna mwangalia ni mwanaume ni Leo kuna wanawake wana mwelekeo wa kuvaa mitindo ya wanaume. Na siku hizi kuna wimbi kubwa la wanaume kutoboa masikio. Nani amewaroga watu wa Mungu? Wewe na watu nikwambia waalike, walete kanisani tuwaombee, hata familia yako mwenyewe huialiki. Wewe mwenyewe hujialiki. Kadri inavyowezekana na kufanya mavazi yao yawe kama ya wanaume, lakini Mungu anayatangaza kuwa ni machukizo. Sasa hivi ukienda kukagua makabati utafikiri wote wanaishi wanaume. Bonge la suruali. Jamani, sisi mtume bado tuvae marinda. Unanionaje mzee Cheo mimi nikipiga ile? Nimevaa linda na kuweka nini? Au kwa vile huku nyuma siko vizuri? Mungu anatangaza hayo ni machukizo. Mabinti, acheni kuvaa mitindo ya wanaume, hamtatoboa. Wazazi mliokwenda mnadani kununulia mabinti zenu suruali, kazichomeni moto kwa jina la Yesu, kama mnahitaji usalama. Mungu anayaita ni machukizo, na kama Mungu akiita ni machukizo, nani atakayekusaidia tena? Hatari ya waombaji. Mungu alipanga kwamba kuwe na tofauti ya wazi kati ya mavazi ya wanaume na wanawake, na amezingatia swala la umuhimu wa kutosha kutoa maelekezo ya wazi kuhusiana na hilo, kwa maana mavazi lile lile linalovaliwa na jinsia zote lingeleta mkanganyiko na ongezeko kubwa la uharibifu. Sema tuonyesha hipisi zako, nafikiri wengine hatuna. Hata kama zikiwa kama kabelele, ni za kwangu. Simameni. Za kwangu, si Mungu amenipa. Hata kama nikiwa sina nanilii kubwa nyuma, ni ya kwangu. Vaa nguo nzuri, tii neno la Mungu, njoo kwenye mikutano. Tunapaswa kuokolewa watu wa Mungu. Narudia Mathayo 7:24. Mathayo 7:24 anasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Haleluya. Tafakari, wewe ni mtu utakayesikia na kufanya au namna gani? Tabia yako itakuwa ni tabia ya watu wenye akili kwa mujibu wa neno la Mungu. Anasema aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, watu wa Mungu, mafuriko yatakuja, watu wa Mungu, pepo zitavuma, watu wa Mungu, hazitakuangusha kwa jina la Yesu. Kama utakuwa mtu wa kusikia na kutii, kama utakuwa mtu wa kusikia na kufuata maelekezo, hautaanguka dhidi ya aina yoyote ya mafuriko, dhidi ya aina yoyote ya masumbufu. Lakini anasema, na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua itanyesha, mafuriko yataja, pepo zitavuma, zitaiangusha nyumba, na anguko lako litakuwa kubwa mno. Changanua, utakuwa kwenye kundi gani? Watu watakaosikia na kufanya au watu watakaosikia bila kufanya? Huu ni uchaguzi mchana wa leo. Tafakari kwenye moyo wako, umekuwa jeuri kwa maelekezo ya Mungu kwa miaka mingapi? Umeongoza kanisa kuligombanisha kwa muda wa miaka mingapi? Viongozi wa kanisa umewagonganisha, leo ni mwaka wa ngapi? Kwa nini vikundi vya uimbaji vinaendelea kudorora? Kwa sababu ya nini? Kwa miaka mingapi? Rudi mikononi mwa Yesu.
Bado Mungu anakupenda. Usiwe muombaji utakayefeli kwenye maisha yako. Simama imara, hakuna pepo itakayokuangusha, hakuna mafuriko yatakayokuangusha. Fundisha neno la Mungu kwenye familia yako, waokoe watu wa nyumba yako. Yesu anakuja tena.